Jumuiya yetu inajishughulisha zaidi katika utoaji wa sadaka kipindi cha kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambazo zoezi hili tulilifanya tarehe 18 kwa Unguja, tarehe 19 kwa Pemba, ile tunaita iftar package, kwa tunawapa familia hawa package ya mwezi mzima ili familia zisisumbuke kupata futari kwa muda wa mwezi. Sambamba na hilo, pia tunatoa chakula kwa ajili ya sikukuu zote mbili, Idil Fitri na Idil Adha. Kama hivi sasa tunatoa, tunaita Idi package. Kwa hivyo tunatoa familia hii kwa familia hizi ili na wao katika ile siku ya sikukuu wafurahi kama sisi tunavyofurahi kula chakula kizuri katika sikukuu ile.
Volunteers Development Zanzibar si mara ya kwanza kuja kutumikia au kuomba ukumbi wa Jumuiya ya Al-Yamini kama jumuiya khairati, na maana ya Jumuiya ya Al-Yamini ni jumuiya ya khairia ya kusaidia. Fungu letu kwa upande huu tunawapa ukumbi huu bure bila ya kuwachaji pesa hata moja. Na hili si kwa mara hii, ni mara zote, na sisi tuko radhi kwamba tunataka radhi za Mwenyezi Mungu, kama vile wewe ulivyokuja ukasema haya, na mimi niko tayari kusema tena na tena kwao na wengine ambao watakaotumia nafasi fursa kama hizi. Jumuiya ya Al-Yamini inatoa ukumbi huu kuwasaidia watu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Japokuwa tumekuja kwa kipindi kifupi na umekubali, umeitikia wito wetu. Tunakushukuru sana. Allah akukubalie sadaka yako hii. Bila kupoteza muda, tunakuomba utupe nasaha zako na pia utusaidie kugawa sadaka kwa familia hizi, kwa baadhi ya familia hizi.
Jumuiya hii ina wigo mpana sana, ina wigo mpana kwa maana imejaribu kuorganize watoto hawa, familia hizi na Unguja na Pemba, na kwa sasa nimeambiwa 50 Unguja, 50 Pemba, zoezi linaendelea. Alhamdulillah, jambo hili mmefanya jambo zuri na jambo jema. Lakini pia ninazo taarifa kwamba familia hizi sio mmeishia tu kwenye sadaka hizi, lakini kwa ajili ya sikukuu kila familia imeweza kupata 300,000, hakupungui 300,000. Jambo kubwa sana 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 sana, mmefanya kitu kizuri kweli kweli, na mimi mnanifanya yani nione da, hii jumuiya si ndogo, ni kubwa, ni kubwa sana. Kwa hiyo Mama Farhina na wenzako hongereni sana sana kwa jambo. Na mwenyekiti wa jumuiya naye yetu ya Baitul Yamini naye ametuambia. Kwa hiyo kila mmoja anahamasika katika kujisogeza kwenye khairati, na hasa kwa wakati huu ambao moja unalipwa kwa 10, moja kwa 1000, ndio wakati huu. Kwa hiyo tuseme wazi kwamba mzee wetu, muasisi wetu na mwenyekiti wa jumuiya hii, na wewe Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu, imani Mungu aliyokupa kuongezee, na mlipopunguza nyote wenye viti wawili nyinyi kwa ajili ya kuwapa watoto wetu katika kusaidia maskini, wanyonge, makundi yasiyojiweza, basi Mwenyezi Mungu awajalie muongeze maradufu kwa mlichokipunguza. Nimeisikia tu changamoto kwamba pamoja na mambo mengine, lakini bado mna changamoto ndogo ndogo zile katika kuona mnatamani sana kuhakikisha kwamba vijana hawa muwape mitaji. Mimi hili nalichukua kama serikali, siwezi kuliahidi moja kwa moja, lakini nahisi kuna jambo la kufanya kama serikali kuunga mkono juhudi hizi. Na tumshukuru sana na tumpongeze sana Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amekuwa mstari wa mbele sana kuona watu wakijiorganize kama hivi, basi hakuna sababu Ya kwamba makundi kama haya yasipewe nguvu, kwa sababu tunaambiwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, leo ni Eid package ambayo imeandaliwa na Volunteer in Development. Lengo la package hii ni kwa ajili ya mayatima hususan katika kipindi cha Eid tunachoelekea. Na kwa siku ya leo mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Mjini Mheshimiwa Idrisa Kitwana. Jambo la kupendeza, Hankil Medical Services wameamua kuungana na hawa Volunteer in Development kwa kutoa huduma ya afya kwa watoto hawa mayatima na watu wenye uhitaji kwa siku ya leo. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Tukusihi tu usiache kufuatilia channel yetu ya Sajuki Online TV kupata mengi mengi ambayo tunayandaa. Tukutakie siku njema, kwa heri.